Akipatiwa zawadi yake mara baada ya kufika katika banda la NIC na kuhudumiwa na mmoja wa hudumu katika banda hili. Hongera sana kwa kupata huduma zetu.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Kwa majina naitwa Gloria Lenadi Mpoli.
Hapa umejiunga na bima gani?
Bima ya Beam Life. Kuna faida nimeiona inayopatikana kwenye huduma ya Beam Life.
Faida gani?
Mfano kama unavyoweka hela zako, mwisho kuna faida unaipata.
Baada ya kuvutiwa na kujiunga, pengine inakupa chachu kiasi gani kwenda kuambia na wengine?
Nitashawishi kwa uelewa nioelewa, nitawashawishi na wenyewe waelewe waje wajiunge.
Naitwa Victoria Donald Magala, mtu wa sales katika maonyesho haya ya Nane Nane. Nimefurahi kwanza mteja wetu amependa huduma zetu za bima. Sawa. Na sisi shirika la bima ni shirika mama ambalo ni shirika limeanza muda mrefu kuliko mashirika yoyote yale. Sawa. Kwa hiyo mtu anapokuja hapa na uhakika anatoka na kitu ambacho ni sahihi. Tuna huduma nyingi kwa kweli, lakini mteja wetu leo kapenda tumpe huduma ya Beam Life. Beam Life inawalenga watu wote, ila hasa vijana tunaofikiria kuhusu kesho yetu ilipo. Na ndio maana hata slogan ya Beam Life kwamba kesho yako inaanza leo. Sawa?
Mtu anaweza akawa anajiuliza hii Beam Life bima aina gani, upatikanaji wake, jinsi ya kunufaika nayo upo vipi?
Kunufaika na nufaika ni baada ya ile miaka ambayo atakuwa amechagua. Tumemlenga mpaka yule mtu ambaye anaweza kuweka 5,000, yani kuanzia kima cha chini 5,000 na miaka ambayo atapenda yeye hela yake ikae kwetu. Na haitatoka hela ile ile aliyoiweka, bali atatoka na faida. Na sisi tunapatikana, unajua NIC bwana ni shirika kubwa, super brand, eh? Ndio hicho tunajivunia kwanza hilo. Na tupo Tanzania nzima, sio leo Nane Nane tu, tupo Tanzania nzima. Na mteja wetu kwa sasa hivi anaweza kupata hiyo huduma hapa hapa Mbeya. Yaani hapa hapa Nane Nane tukampatia hizo huduma. Umeona? Baada ya hapo tuna tawi hapa Mbeya, tuna tawi, yani Tanzania nzima NIC tupo. Kwa hiyo hata leo kama amepata hapa anarudi Iringa, Iringa tuna branch. Anaenda Songea, Songea tuna branch. Kwa hiyo naamini kwamba popote atakapohitaji huduma atapewa.
Na utaratibu wa kuweka hizo fedha ili mtu ambaye pia anatamani kujiunga upo vipi? Unafunguaje? Unawekaje? Iko vipi hiyo?
Sisi kwa sababu ni shirika la serikali, mteja tunamjazisha fomu kwanza, tunampa elimu. Sisi elimu yetu ni bure. Tunapenda mteja aelewe anachokichagua ni kipi. Hatutaki mteja tumpe kitu tu ambacho imradi tunatangaza biashara, hapana. Tunaongea na mteja, anakubali product anayohitaji, baadaye tunampa fomu. Kama ni Beam Life, ina maana kuna fomu anajaza. Na mteja tunampa kiwango ambacho, yani tunamuelezea viwango vyote, ila yeye ndo ana maamuzi ya kufanya kile anachokipenda.
Kwa hiyo zoezi ambalo linakamilika kwa siku moja.
Ni siku moja tena ni dakika 10. Maana fomu ile tunampa, tunamjazia, yeye anatuelezea vile tunavyomuuliza na tunamjazia. Baada ya hapo tunampa control number. Control number inatoka hapo hapo, anajaza mwenyewe. Na uzuri wa hiyo control number, ukijiunga leo inakuja ku expire baada ya ule muda uliochagua wewe mwananchi. Kama ukisema miaka 10, na maana miaka 10 ikifika ile control number ina stop. Na uzuri pia wa hii bima ni kwamba leo kama sasa naweka 10,000, 20, 50 kwa mwezi, kwa sababu hiyo unaweka kwa mwezi. Ina maana leo umepata 2,000 yako, unaweza ukaweka kutumia control number hiyo hiyo, ukaweka kidogo kidogo, lakini sisi mwisho wa mwezi tunachotaka kukiona ni kile ulicho kisema kwamba mimi na uwezo wa kuweka kiasi kadhaa.